Baba, katika jina la Yesu Kristo, umenena mambo makuu. Umenena ya kwamba hata tukila vitu vya kufusha, vya kutudhuru, havitatudhuru tena. Tutaweka mikono yetu juu ya wagonjwa nao watapokea afya. Bwana, kila uovu ambao tumetenda tangu mwaka ukianza, hata uovu wa kuhesabu vile sisi tunakuja kanisani, tunatoa fungu, tunatoa mambo kadha wa kadha, badala ya kuangalia vile tunakuhitaji. Kuanzia mwaka uanze, Mungu, hii Jumapili hii ni Jumapili ya mwisho. Chochote kichafu kwa mawazo, kwa akili zetu, kwa mikono yetu, kwa miguu yetu, kila tofauti iondoke. Nguvu ya dhambi ivunjike sasa. Nguvu ya dhambi ivunjike kwa jina la Yesu. Baba, hili ni kanisa lako, lakini naleta makanisa yote mikononi mwako. Ile nguvu ya dhambi ambayo imetuzuilia tusione uso wako ivunjike. Kila uovu ambao umekuwa ukiendelea, usherati wa siri, usherati wa macho, midomo yetu kutumika vibaya, kugusa na hata kukanyanga. Baba, kwa Isaia 1 ulinena juu ya utakaso. Ulinena vile utaweza kututakasa Bwana. Bwana, kwa njia hiyo tuliyokuja kwako hata ukatugeuzia visogo. Bwana, niko hapa mtumishi wako. Yale yametendwa na wale wako chini yangu bila mimi kutambua. Baba, wakisema wanajificha kwangu badala ya kukuogopa wewe. Nguvu hiyo ivunjike. Hey! Katika jina la Yesu. Twanyenyekea miguuni pako. Uovu wa kila aina uachilie kanisa. Uovu unaofungulia umaskini, uovu unaofungulia magonjwa, nguvu ya uovu itii neno la Bwana. Katika jina la Yesu. Nguvu ya dhambi, nguvu ya dhambi hainaweza. Nguvu ya dhambi itii neno la Mungu. Katika jina la Yesu. Baba wa mbinguni, na waleta hata wapakwa mafuta wako, na waleta wainjilisti mikononi mwako, wazee wa kanisa, viongozi wa sehemu mbalimbali kwa Holy Spirit. Kila leader namleta mikononi mwako, washirika mpaka Sunday school. Nguvu ya dhambi iachilie kanisa la Mungu katika jina la Yesu. Semeni, Bwana tuhurumie.
Bwana.